E bwana e, huku na huku, huku na kule, supermodel wa Tanzania Miriam Odemba azidi kuelezea hisia zake za kimapenzi kwa Ibrah. Ibrah unamjua wewe? Yes, Ibrah wa Konde Gang ama Ibrah wa Harmonize. Ijumaa hii bwana Miriam aliweka mfululizo wa posti inayoelezea ni namna gani anampenda Ibrah, na hata ukifuatilia kwenye Instagram page ya Mariam, caption zake anazoweka sasa ni za kumsifia Ibrah, kumshukuru na kusema anajihisi mwanamke mwenye bahati sana duniani kuwa na Ibrah. Miriam anasema, "Thinking of you always my love, my Ibrah. You lift me always, you make me smile when I'm feeling down, you bring me peace, you bring me gifts. Mm? You are the person I'm most happy to share my love with." So hapa anaelezea bwana kwamba mpenzi wake Ibrah ni mtu ambaye anampa amani, anampa furaha, vitu kama hivyo, anamletea zawadi na ni mtu ambaye anapenda kuwa naye maishani milele. Miriam anaendelea na kusema, tunza mapenzi yetu, kipenzi cha Odemba, mboni yangu. Jamani, dada anaumia huyu. Na niliweza pia kufuatilia baadhi ya comments ambazo watu walicomment hapo kwenye page ya Mariam ama kwenye hizo post. Kuna mtu anasema kwamba Ibrah akijibu nijulisheni. Kumbuke bwana, mpaka sasa hivi Ibrah hajajibu kitu chochote, hajamjibu Mariam kitu chochote. Kwa hiyo kuna mtu alisema Ibrah akijibu nijulisheni. Mwingine akasema this life no balance. Mwingine naye akasema walio karibu na Odemba wamnyang'anye simu. Kuna mtu hapa pia alisema kwenye comments, heshima uliyojijengea muda mrefu umeivunja muda mchache sana. Acha kiki, tunajua mziki mgumu. Yes. Hizo ni baadhi ya comments ambazo watu walikuwa wana comment kwenye hiyo page ya Miriam. Mwingine pia alisema huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Yes, huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Kwa kweli haki ya mtoto inapokwa da. Ila wabongo bwana, comments ni nyingi sana za watu na comments zinaonyesha kwamba hawasupport kabisa hiki ambacho Miriam anakifanya, lakini yeye anajaribu tu kushare hisia zake jamani, eh? Aliweka picha pia ya Harmonize. Miriam aliweka picha pia ya Harmonize kwenye Instagram page yake, akaandika shemeji yangu tena na kuita mara saba, shemeji, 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 brother in law, hashtag Harmonize. Yani akamtag Harmonize, akasema kwamba swala la hisia za kimapenzi ni swala linalomzunguka binadamu yoyote, na hisia za kimapenzi ni kama maji. Yes, anasema hisia za kimapenzi ni kama maji. Hivyo kihalisia hisia za kimapenzi za Harmonize zimefika sehemu ya hatari sana, Miriam anasema. Alafu kuna watu wengine mnaona ni kama utani ama ni kama mzaa. Mimi najaribu tu kugusia alichokiandika Miriam. Ikumbuke kuwa Harmonize sasa hivi yuko mbioni kumpata tena mpenzi wake wa zamani Kajala au Mama Paula. Yes, na tumeona ameweka mpaka mabango, vitu kama hivyo, na Kajala hakauki kwenye Instagram page yake. Yani tembo akifanya hivi amemposti Kajala, ukigeuka hivi amemposti tena Kajala. Odemba anasema pia inapaswa kila mtu mwenye nafasi na uwezo ashiriki kikamilifu kabisa. Yes, kuhakikisha Harmonize anaweza kumrudisha Kajala na Harmonize anaweza kuirudisha furaha yake kama ilivyokuwa. Yes, amesema kwamba yeye anamkubali sana Harmonize, yes, na anamuelewa hisia zake kwani ameshawahi kipitia kama anachokipitia Harmonize. Yes, na ikiwa Harmonize ataendelea hivi bwana, anaweza pia kupoteza uwezo wake wa kuimba ama unaweza kupungua. Da, Odemba jamani. Yes, watu pia wameshangazwa sana kwa sababu Odemba yeye muda mrefu sana amekuwa akiheshimiwa. Well, ni mapenzi na inabidi tumuelewe bwana Odemba. Japokuwa hakuwa amezoeleka hivi kuandika mfululizo wa post kama hivyo kuhusu Ibrah, haijawahi kutokea na haijawahi kuwaingia akilini watu, na watu hawajui kwamba Odemba yupo serious au pia anatafuta kiki. Lakini jamani, Miriam ni model kule Ufaransa na kazi zake nyingi sana anazifanyia Ufaransa. Mimi sidhani kama anahitaji soko la hapa Tanzania kufanyia hivyo. Yes, kwa hiyo Kama ni kiki tutajua, lakini pia kama ni yupo serious atajua. Jamani, kuna msemo unasema sisi ni watoto wa Mtwara tuna fujo. Jamani, Ibrah hajaonyesha ushirikiano wowote kwa Miriam Odemba, hajawahi kumjibu, haja reply comment na wala hajasema chochote. Kwa hiyo tungoje tusubiri, je, Odemba anafanya kiki ama hawa watu wawili ni wapenzi? Yes, ikumbukwe umri wa Ibrah na umri wa Miriam Odemba kidogo hapo kuna tashwishi, kwa sababu Odemba yeye tayari ni mkubwa, Ibra wa Harmonize maskini ya Mungu ni kadogo. Yes, kwa hiyo venye iko iwe hivyo. Pengine tusubiri Ibrah naye kiupande wake kama atasema nini ama atafunguka nini. Jamani, mapenzi yanaumiza sana, asikwambie mtu. Nafikiri nyote mnamuona sasa hivi Harmonize anavyohaha, anavyopata shida, anavyotapatapa kulipata tena penzi la mpenzi wake wa zamani Mama Paula, mama mwenye mishepu yake, mama mwenye sura yake. Yes, Mama Paula Kajala Masanja. Kwa hiyo bwana, tumuombee kaka yetu kwa sababu hii kitu inauma. Kitambo mpaka uone mtu ameposti vitu kama hivyo, mimi nampenda, take me back Frida, sijui nini nini, ma captions. Tumeona ametengeneza mpaka picha, ameweka chumbani kwake, amesema kwamba anataka tu akilala akiamka, kitu cha kwanza kabisa anachokiona ni Frida Kajala au Mama Paula. Jamani, Mama Paula Mama Paula, popote ulipo, kama unanisikia jamani, msamee Makonde wetu, msamee mtoto wetu wa Mtwara jamani, si vizuri unavyofanya Kajala. Yes, kwa hiyo bwana, hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinatokea hata kwako wewe msikilizaji. Nafikiri ifika time tu unampenda mtu, huwezi muacha. Kwa hiyo usimcheke Harmonize, tumuombee Mungu. Kama ni riski yake, maskini ya Mungu atampata, na kama sio riski yake, mimi nasema tu apambane sana kwenye muziki, akaze buti, kwani sisi wananchi bado tunamhitaji. Harmonize ni msanii mkubwa ukilinganisha na wasanii wakubwa Tanzania, huwezi kukosa kumtaja Harmonize. Yes, hiyo ni baadhi ya video ambayo tulinasa inaonyesha Harmonize ametengeneza picha ya Kajala, ameweka pale ukutani na akasema kwamba yeye anataka akilala akiamka, oh, Kajala huyu, Kajala huyu, akilala akiamka, yani kitu cha kwanza kabisa kukiona, yes, ni Frida Kajala au Kajala Masanja. Thank you so much. Umekuwa nami wako Aisha Babes. Make sure umesubscribe, umenifollow kule Instagram at Aisha Babes, TikTok at Aisha Babes, lakini pia Facebook at Aisha Babes. Endelea kuwa nasi ili tuweze kukupa story za moto moto zaidi. Thank you so much.